Mashabiki wa Simba hawajawahi kuwa na hofu na kikosi chao. Kama unavyoona leo timu imecheza na tumepata ushindi wa goli 4, sio zile penalty za dakika ya 98 na za nanino, lakini timu imecheza. Tutakutana na Yanga, tutacheza nao na tunaamini tutapata matokeo mazuri.
Mwenyekiti, wewe ni mwanamichezo na mchezo dhidi ya Yanga huwa na ugumu wake. Unautazamaje safari hii ikiwemo kombe ambalo unaweza ukawa la uhakika kwenu ni la FA na mnakwenda kukutana na Yanga?
Simba haijawahi kuwa na wasiwasi kucheza na timu yoyote ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tuko vizuri, tutacheza nao.
Unatazama nusu fainali ya aina gani?
Nategemea itakuwa nzuri kama na wao watakuwa wamejipanga kuja kucheza mpira.
Ni mchezo mnaenda kucheza uwanja wa ugenini, si Benjamin Mkapa.
Simba imeshacheza ndani na nje ya nchi, sio kwenda Mwanza tu. Imeshaenda nchi mbalimbali na imeshafunga timu mbalimbali. Kwa hiyo Simba haiwezi kuhofia kucheza na timu yoyote popote pale.
Fainali?
Uhakika ukoje katika nusu fainali dhidi yenu na watani, kwa sababu watani nao wameonekana wamejipanga?
Wajipange, lakini tumejipanga pia.
Mwenyekiti, ukiachana na hiyo masuala ya fainali, mchezo wa leo Yusuf Mhilu, performance ambayo ameonyesha, labda tunaweza tukasema ni usiku wa tofauti kwake yeye. Amefunga goli lake la kwanza akiwa Simba. Hii inakupa picha gani kutokana na kitu hichi kilichotokea?
Sina uhakika sana kwa hiyo ya kusema kwamba amefunga goli lake la kwanza, lakini ni mchezaji ambaye amekuwa akishiriki michezo na wachezaji wote ambao wamesajiliwa au wapo ndani ya Simba wana nafasi sawa pale ambapo mwalimu anataka kuwatumia wanacheza na wanatoa matokeo. Asanteni sana.